Mheshimiwa Dulo, you have been a senator for 13 years. What have you done for education in this county? For all 13 years. The best thing you do, if teachers are transferred to Merti and Sericho sub-county, you bring them back to Isiolo Center. Your interference affected Bule Sade Secondary School, Gafar Sade Secondary School, Kulamawe, Bilikinur, among others, where you are telling the TSC, bring them back to Isiolo, which is overstaffed. Those schools are performing poorly. We are not going to allow you to interfere with Isiolo. I know you are a friend to the commissioner, Bwana Adano. You are very close. Your friendship take to Marsabit County. And this garrison is affecting you so much, Bwana Barako, take him to your office. Let him work under you. Or take to Marsabit County. But we don't need him in Isiolo County, kindly. So as board of this school, we have locked the principal's office. And anybody tries to open it, we shall face you with wrath, together with the parents. We don't want that principal there. Kindly, if you want Isiolo Boys to continue, Ministry of Education, TSC and the community, leave the board to manage. Until you interfered, this school had peaceful, tranquil environment. Yesterday, you also told us the board refused 6 principals. Isiolo Boys have never received 6 principals to report in here. There were 2 principals, one from Wajir, one from the office of Bwana Adano. The first principal, we refused him because we don't know him, but Mr. Gituma was performing. We want our principal to be retained. We wrote to TSC together with the minister of the board. They accepted and retained him. But Madam Dulo and Adano felt they can use their powers because you went to TSC, Madam Dulo, we are aware, and told them community does not want Mr. Gituma. The community is you and Adano. But the board of this school and leadership of this county and everybody else, we are in support of Mr. Gituma. The second principal was brought, we refused him because he's a non-performer. But because the new teacher who was transferred from Ramo, from Mandera, was a responsible teacher, he was brought here as a classroom teacher. The board requested the TSC regional director to promote him to a deputy. Today is in our school staffing. Anybody who is a performer, we don't refuse. So kindly keep politics out of Isiolo. And TSC office, Bwana Arbale, kindly. Sub-county C director, you are a professional. You are in that meeting. You took over the office together with the Bishop Kalunyu. Kindly don't be misused because you don't allow that. Otherwise, the board is assertive. We stand our grounds. We don't want Baraka on this school. Kindly take him elsewhere. And secondly, stop destabilizing our school. The students are preparing for the exams. Imagine transferring the deputy and the principal at the same time. Your objective is evil, it's negative. So for now, give us peace together with our students and the board and the teachers. Let us work. Otherwise, as chair of this school, I want to tell Bwana Adano and Madam Dulo, keep away from Isiolo Boys. Leave our schools to run, let it to grow, and tomorrow, Isiolo to produce better leaders as done before.
Sasa ile kitu tunasikia uchungu saa hii, na tumesema Gituma ameenda transfer. Tumekubali ile principal nzuri ameenda. Saa hizi tumebakisha 4 months watoto wetu wafanye mtihani wa KCSE. Vile mnajua KCPE siku hizi imekosha nguvu. Sasa kuna mambo ya KCPE iliisha. Ile saa hizi ile iko KCSE ndio Kenya mzima ambaye watu wana compete. Na saa hii watoto wetu wamekuwa prepared, wamesomeshwa kila kitu, wako tayari. Sasa saa hii principal, unatoa principal wakati kama hii. Hii ni wakati wa kutoa principal, wakati watoto wanangoja kufanya mtihani.
Hapana.
Kwa hivyo sisi kama wazee tumekasirika sana kwa sababu unatoa principal wakati ambaye hafai kutolewa. Wangefanya hii transfer ingefaa kwa January huko. Kwa hivyo hapa inaonyesha kwamba kuna kitu behind. Kuna kitu behind hii kitu, kwa sababu ili kusema ya kwamba tunataka kuua wazazi ya watoto Isiolo hii. Ni kama tunataka kuua watoto Isiolo hii. Hiyo ni kama hiyo commissioner ni kama ana huruma. Huyu commissioner TSC ni kama ana huruma. Na mimi napongeza sana Ministry of Education. Ministry of Education tumejaribu kukaa pamoja na tukweli hata wameona. Ministry of Education wanachunga property. TSC ni walimu. Na ukiangalia mara mingi Isiolo, na nimesema mara mbili, walimu wale wako na shida ndio letu Isiolo. Hatujai letea walimu wazuri. Tunaitanga walimu wabaya. Kwani sisi ndio wabaya hivyo? Kwa hivyo sisi tungeomba, na mimi napongeza sana gavana wetu na women rep, mjaribu tu kuungana na sisi na mjaribu kusimama na education vile mnasimama mbele. Thank you.
Kwa majina ni Marcela, mimi ni mzazi wa hii shule. Napongeza sana chairman wetu na bodi ya hii shule kwa sababu wameendelesha hii shule mzuri. Kitu ya kwanza, mi nalaumu huu commissioner wa Eastern TSC kwa sababu anatuletea mtu ambaye amekataliwa. Sisi kama wazazi, mumekubali hiyo mwalimu ama mnakataa? Mimi nasema hivi kama mzazi na hao wazazi wako hapa, ni warning tumepea commissioner wa hapa Eastern, Kama atulazimisha huyu mwalimu, sisi tutatoka kwa barabara kwa maandamano, si ndio? Tunaomba tuletewe mwalimu mwingine mzuri. Hii shule si ya kabila moja, hii shule ni ya kabila zote. Na saa ile nani Kituma alikuja, hii shule imekaa mzuri. Mbeleni watoto walikuwa wanapandia hata kwa hii mafence, lakini kwa sasa ukiangalia kumetulia. Bodi na wanashirikiana na mwalimu na mwalimu amefanya vizuri. Kwa hivyo tunaomba kama wazazi, huyo mwalimu hatumtaki.
Ninaitwa Alima kutoka Samburu County. Lakini ile kitu imenileta leo ni uchungu. Kwa maana mimi nilikuta mabadiliko ya Isiolo Boys imebadilika. Isiolo Boys ni shule ambayo sifa inaenda kuinuka. Na saa hii ile mwalimu tunaletewa sisi hatujui ni ya kutoka wapi. Tunaonanga sana, tunaona hata kwa manews. Ile mashule ambayo amesomesha ni mashule ambaye inaanguka. Inaanguka kabisa, inaenda ikididimia. Sasa ile namba watoto wetu saa hii, kwanza ile mitihani ambaye saa hii watoto wetu wamepangiwa, ni nani atafanya watoto wetu wafuate vizuri? Juu kila kitu inatakana uanze kuanzia class 1 mpaka class 8. Umalizie kama utatoka. Sasa ni gani wakati watoto bado wako form 1 na ile headmaster anakatisiwa. Ule mwingine anakuja katikati, watoto watashika nini? Mimi sijasoma, ninataka mtoto asome. Mtoto tena akuwe kondoo. Itakuwa aje tukikutana tukiwa kondoo wawili ndani ya nyumba tutasaidiana namna gani? Na mimi nilikuwa nataka mtoto yangu akuje Isiolo Boys ndio akitoka hapa at least anishike mkono aniambie hii signboard imeandikwa kitu fulani. Kumbe hii signboard ilikuwa imeandikwa chinja, mtoto wangu aniambie imeandikwa chinja, pita hii. Sasa akishika kondoo mwingine, makondoo ashikane mkono, itakuwa namna gani? Msiniletee blanketi ile imeshindikana kwa banda ya Marsabit. Mimi nataka ile mtu ambaye ako na macho, macho yake imefungulika ndio apate kufungua mtoto wangu macho. Sasa mkiniletea ile mtu ambaye macho yake imefungana na mtoto wangu, je, macho itafungulika? Imagine mimi nimetoka 6 kwangu, nikakanyanga mguu paga Archers, nikachukua gari paga hapa Isiolo Boys kwa kitu ile ambaye ni uchungu. Na mimi nilikuwa nafurahia Mohamed asome mzuri ndio akuja nishike mkono. Mkiletea Mohamed ile mtu ajui ile kitu msee, mimi nitakuja kufanya nini kwa hapa?
Mimi naitwa Ekatapan Eyen, natoka Archers. Mtoto wangu yuko hapa. Sisi wazee imizaki mtu nakanyangia sisi ndani ya mchanga. Nataka mtu na inua sisi juu. Nainua sisi juu. Sisi nakuwa jacket. Sisi hapana chakasi. Eh? Hapana chakasi naleta chakasi ingine nakuja angusha watoto wetu. Watoto sisi natumia haki. Ya mwalimu tula bana ya une, nyoni ya une za ndama. Watoto naleta hapa. Ninasikia hapa mzuri na mimi nakubali mtoto wangu naleta hapa. Mimi nashukuru wazee. Nashukuru chairman. Wazee yuko hapa nasikia maoni hawa mzuri kabisa.
Tumekataa hiyo reject. Hiyo tumekataa kabisa. Na mimi niko hapa kwa niaba ya wazazi ya hii shule. Hii shule mimi mwenyewe na sponsor watoto 5 na mfuko yangu. Pia na sponsor hata wale wengine kwa sababu naleta fomu hapa, naletea mwalimu na mwambia angalia, watoto wale parenti hawana nguvu ya kulipia hawa fee, andikia hawa. Kwa hivyo sasa tukilazimishwa na kamishna huyu anasimamia Eastern, mimi najua huyu anakomandiwa, huyu ako hapa na anafuata sheria ya mkubwa yake. Sisi hiyo mwalimu principal tumemkataa. Mimi kama mmoja anasimamia Wabera Ward na pia anasimamia wazazi ya hii shule. Hiyo principal tumemkataa kabisa.
Ni kwamba huyu mwalimu, kwa nini bila chairman ananiuliza kwa nini ni Isiolo Boys? Kwani hakuna shule nyingine Kenya mzima? Ni mpaka Isiolo Boys. Kwa hivyo nataka kusema hivyo hivi. TSC Isiolo County, tafadhali tunawaomba kama wazazi, please, Isiolo Boys up to now is the best school in this county. Kwa hivyo wakati huu tuko katika muhula wa pili na tunamalizia second term. Third term November, watoto wetu wanakalia mtihani. And I hope huyo mwalimu alikuwa na subject. Kwa hivyo wakati wamemuondoa, ule atakuja kwa hiyo subject yake, ndio watoto wa catch up Itakuwa wamefika, hata mtihani imepita. So wanataka kutuonesha nini? We are very painful kama wazazi wa Isiolo County. Na ninaongea nikiwa naakilisha wazazi wa Isiolo County mzima.